Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Inakuwaje mtazamaji kupitia akaunti hii, na nikukumbushe tu kama hauja subscribe basi usubscribe, kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo utapata vitu au story za town kama hizi. Na ni masaa machache tu baada ya Morgan Heritage na Diamond Platnumz na pia Stonebwoy kuachia wimbo wao mpya ambao na kwenda kwa jina la Africa and Jamaica. Huu wimbo kiukweli ni wimbo mzuri, lakini nataka nizungumzie siri kubwa au siri nzito ambazo inawezekana hauzijui kuhusiana na Diamond Platnumz na Morgan Heritage nini. Na kwanza nataka nikuulize wewe mtazamaji kwamba yupi ni msanii mkubwa kati ya kundi la Morgan Heritage na Diamond Platnumz. Nataka unijibu wewe kwenye comment zako hapo chini hapo kwamba yupi ni msanii mkubwa kwa vitu vichache ambavyo nimevichambua kutokana na Diamond Platnumz na pamoja na Morgan Heritage. Ndivyo ninavyotaka uniambie wewe yupi ni msanii mkubwa kati ya hawa watu. Cha kwanza tukiangalia Diamond Platnumz alijiunga YouTube rasmi mwaka 2011 ambapo ilikuwa ni Juni mwezi wa 12 2011, lakini Morgan Heritage walijiunga YouTube ya Agasti 14 mwaka 2012. Kwa ni kama mwaka mmoja hivi au miezi kadhaa wamepishana kujiunga YouTube. Lakini kwa hivi vitu, hicho ni cha kwanza ambacho inawezekana ni siri ambayo hujui kuhusiana na Diamond na Morgan Heritage. Lakini kitu cha pili pia, kitu cha pili ambacho nataka wewe unijibu sasa kwamba yupi ni msanii mkubwa kati ya Diamond Platnumz au Morgan Heritage. Kwanza Diamond video yake ya kwanza kuiachia YouTube ilikuwa ni video ambayo ni mapokezi ndani ya Songea. Hii video iliwekwa miaka 6 iliyopita. Ina total views au jumla imetazamwa na watu jumla 14K, yani 14,000, na ni miaka 6 iliyopita. Wakati huo Morgan Heritage video yao ya kwanza ina jumla ya total views, naweza nikachanganya kidogo, total views na 2.8, yani 2.8K views, ni miaka 6 nyuma iliyopita. Nafikiri wewe unaweza ukaniambia yupi ni msanii mkubwa kati ya hawa wawili. Na tukirudi tena kwa tukiendelea huku nyuma kuchambua, ni kwamba jumla ya video kwenye YouTube, jumla ya video ambazo zipo kwenye page ya Diamond au account ya Diamond kwenye YouTube yake ana jumla ya video 501, lakini Morgan Heritage jumla ya video zao ni 106 tu kwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Hizi taarifa ambazo naziweka sasa hivi mtazamaji ni wakati huu ambao nazungumzia, lakini vitu vyovyote vinaweza vikabadilika kulingana na jinsi wanavyoendelea kuvifanya, kwa sababu anaweza kaongezea video au la. Basi haya maoni ni baada ya kupitia katika peji zao na kuzichambua kwa na hizi ndivyo data ambazo nimezipata mtazamaji. Lakini pia tukiendelea Diamond Platnumz ambaye anajitegemea, jumla ya subscribe ambao anao mpaka sasa hivi ni milioni 1.5, na hizo vingine huko zinaweza zikawa zinabadilika, lakini jumla kwa mpaka sasa hivi ambapo nakwambia hata ukienda kuangalia ni milioni 1.5, inaweza ikawa 0.5 na zingine kadhaa huko, lakini hiki ndicho nachokwambia kwa sasa hivi mtazamaji. Kwa hiyo Diamond na Morgan Heritage. Kwa hiyo Morgan Heritage pia naye ana 18,000, yani au unaweza kusema 18K mtazamaji. Na narudia tena kuuliza kwamba yupi ni msanii mkubwa kati ya kundi la Diamond, kundi la Morgan Heritage au Diamond Platnumz, yupi ni mkubwa? Basi na wewe nataka uniambie hapa, na ikumbukwe tu kwamba Diamond alipofanya korabo ya Hallelujah pamoja na Morgan Heritage, ilionekana Diamond amefanya na msanii mkubwa na kundi kubwa la wasanii wanaofanya vizuri. Sikatai, wanafanya vizuri na wako vizuri sana, ila sasa yupi ni mkubwa kati ya Diamond Platnumz na hilo kundi la Morgan Heritage kulingana na kulingana na taarifa ambazo zipo au na data ambazo nimeziandaa hapa mtazamaji. Nataka wewe uniambie na dondosha comment yoyote, dondosha comment yako chochote kuhusiana yoyote kuhusiana na hiki kilichopo hapa mtazamaji. Na pia mbali na hicho kuna kingine ambacho kipo hapa. Diamond Platnumz ana total views ambazo ni milioni 400 na milioni 400.
84. Hizi ni total views, achana na pointi zingine huko, lakini total views ni milioni 400 na laki nane na laki nane mtazamaji. Nafikiri ukiangalia hapo pia unaweza kuangalia ni nini ambacho nakizungumzia au nakimaanisha kwenye huu uchambuzi ambao hupo nimeufanya au hii research ambayo nimeifanya, na wewe unaweza ukaniambia ni nini mtazamo wako au ninakosea au iko vipi. Lakini mpaka sasa hivi ninachokuambia ni kwamba total views ya Diamond Platnumz ni milioni 484 na laki nane na kuendelea. Hizo pointi tuziache kwa sababu zinaweza zikachange muda wowote, lakini mpaka ninachokwambia ni hivyo. Lakini ukiangalia na Morgan Heritage total views ni milioni 4 mtazamaji, yani haiendelei, ni milioni 4 na laki saba na pointi zingine huko ambazo zinaendelea kuongezeka. Sasa sijajua yupi ni msanii mkubwa kati ya kundi la Morgan Heritage na Diamond Platnumz. Mimi binafsi naweza nikasema Diamond Platnumz yupo juu na ni mkubwa kwa sababu ya kazi anazozifanya na jinsi inavyoonyesha hapa total views. Wanasema Morgan Heritage ni kundi ambalo linafanya vizuri, linafahamika mpaka Marekani, linafanya vizuri na limepokea tuzo kadhaa mtazamaji. Lakini kwa uchambuzi huu ambao upo hapa, nataka wewe uniambie wewe mwenyewe, je, yupi ni msanii mkubwa kati ya Morgan Heritage na Diamond Platnumz? Binafsi mimi nataka nikuachie wewe niambie yupi yuko vizuri mpaka sasa hivi kulinganisha na idadi hizi ambazo nazifanya hapa mtazamaji. Na kitu kingine ambacho inawezekana haukijui, inawezekana ni siri kubwa mtazamaji huijui, Diamond video iliyotazamwa sana YouTube ina views, yani ina views milioni 45 na ni miaka mitatu iliyopita. Lakini ukilinganisha na Morgan Heritage total views ambayo ipo, naweza nikasema hapa total views ambayo ipo ni 1.1, yani ni 1.1 milioni. Sasa na hii video imewekwa nyuma miaka 6 nyuma imepita. Nataka uniambie wewe sasa yupi ni mkubwa kati ya hawa watu wawili, kati ya kundi la Morgan Heritage na ukilinganisha na Diamond Platnumz ambaye anafanya kazi peke yake. Na ikumbuke tu kwamba Diamond Platnumz na yeye mpaka sasa hivi amechukua tuzo BET, amechukua tuzo mbalimbali za hapa nchini Tanzania ikiwemo na Kilimanjaro Awards ambazo zilifanyikaga huko nyuma, lakini amechukua tuzo hizo na Afrimama amechukua tuzo. Kwa hiyo na wanafanya vizuri mpaka sasa hivi lakini mimi swali langu ni kwamba, narudia tu swali langu ni kwamba yupi ni msanii mkubwa kati ya Morgan Heritage na Diamond Platnumz? Morgan Heritage ikumbuke tu kwamba ni kundi la watu ambao sio chini ya watu watatu, si kama sikosei ni watu watatu hivi lakini Diamond Platnumz yuko peke yake, lakini anawakimbiza kwenye subscriber YouTube, anawakimbiza kwenye total views YouTube, lakini pia mpaka kwenye video zingine ambazo alikuwa ya kwanza kuwekwa kwenye YouTube, lakini pia mpaka kwenye kuupload. Kwa hiyo Diamond Platnumz anafanya kazi kubwa, anajituma na anafanya kile anachoamini kwamba kiko sahihi. Lengo ni kufanya mziki uwafikie watazamaji wake vizuri. Na pia kitu kingine ambacho ni siri kubwa ambayo inawezekana haujui mtazamaji ni kuhusiana na Diamond Platnumz, video iliyotazamwa kidogo kwenye YouTube yake, video ina total views 132,000 na hizo pointi zingine zinaweza zikawepo kwa sababu zinaweza zikachange muda wowote. Lakini Morgan Heritage video yake video yao ambao wameiweka YouTube imetazamwa kidogo sana kulingana na sana kuliko video yoyote ile. Ni video ambayo ipo ina total, ina video ina views 140, 140. Hii sio K wala M mtazamaji, ni hivyo kwamba na ina miezi 6 tu nyuma imepita kwa mpaka toka ameiweka YouTube. Mtazamaji, huu ni uchambuzi ambao nimeufanya mimi binafsi, sijajua kwa wewe mtazamo wako wewe unaweza ukasema unakazungumzia kitu gani, lakini nakukumbusha tu kama hauja subscribe basi usisite kusubscribe kwa sababu haya yote utayapata hapa hapa kupitia Siri za Bongo, kwa sababu ni sehemu tu pekee ambapo unaweza ukapata vitu kama hivi mtazamaji. Na mpaka sasa hivi wimbo ambao amewachia Diamond ameufanya Diamond Platnumz na ameshirikishwa na Morgan Heritage pamoja na Stonebwoy.
Pamoja na Boys. Ni wimbo ambao unafanya vizuri na ni wimbo mzuri, umekaa Kiafrika na kitu ambacho ni cha ajabu na hakijawahi kutokea. Diamond ameimba reggae fulani hivi, ametoa mahadhi fulani ya reggae. Ni kitu ambacho hatujamzoea Diamond akifanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Diamond amebadilika na anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Anafanya vizuri ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ni msanii pekee ambaye anajituma kwa asilimia kubwa, na amekuwa ni msanii ambaye amekuwa anatazamwa au amekuwa na matamanio makubwa kwa wasanii wengine ambao wapo wanafanya hapa Tanzania. Huyu ni Diamond Platnumz, wanamuita Lips Denda, Boy from Tandale, ni majina yake yote ambao wanamuita. Yupo, ni msanii ambaye anapatikana Tanzania na anafanya vizuri, na bila shaka nafikiri umeweza kuipenda hii video kwa sababu ni siri kubwa ambazo inawezekana ulikuwa hauzijui mtazamaji. Bila shaka ulikuwa na mimi mtangazaji wako Amsadat, na tukutane tena kipindi kijacho kupitia hapa hapa Siri za Bongo, kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo tunakuletea vitu kama hivi na unavipenda, unavielewa. Ulikuwa na mimi Amsadati, bye bye.